Somo langu, nguvu ya agano la sadaka. Nguvu ya agano la sadaka. Kila mmoja anatambua umuhimu wa sadaka, lakini pia anatambua kazi ya sadaka. Na nataka leo nikujuze vitu kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia kukupigisha hatua nyingine kuelekea mahali ambapo Mungu amekusudia wewe uweze kufika. Somo langu, nguvu ya agano la sadaka. Kwanza, neno agano maana yake ni mapatano au makubaliano yanayofanywa na pande mbili. Pande hizi mbili zinakuja pamoja na wanakuwa wanaagana au wanakubaliana kufanya vitu fulani fulani, na wanapokuwa wameshakubaliana, hilo linaitwa agano ambalo limeunganisha mtu mmoja au kundi la watu wakawa kitu kimoja, wakania mamoja na wakafanya kitu kile ambacho wamekusudia kukifanya kwa wakati huo. Lakini pia sadaka ni kitu chochote ambacho kinatolewa kwa lengo fulani au kwa adhima fulani. Inaweza kuwa sadaka hiyo ni fedha, inaweza kuwa sadaka hiyo ni muda, inaweza kuwa sadaka hiyo ni mnyama, lakini wanakuwa wamekusudia au kuadhimia jambo fulani. Lakini neno nguvu ni kile ambacho kinasimama kutekeleza hayo yaliyokubaliana, waliokubaliana au yaliyokubalika kwenye hilo agano au kwenye hiyo sadaka. Sasa agano la sadaka kimsingi ni sadaka inayotolewa kwa lengo fulani, zuri au baya. Agano la sadaka ni sadaka inayotolewa kwa lengo fulani. Hilo lengo linaweza kuwa zuri, hilo lengo linaweza kuwa baya, lakini kuna mtu ameweka agano lake. Utaona kwa mfano kwenye Biblia mwanamke mmoja anaitwa Hana. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, huyu mwanamke alikuwa na tatizo, na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua lilikuwa ni kuchelewa kupata mtoto. Ilikuwa ni kuchelewa kupata mtoto, na tumbo lake lilikuwa limefungwa ili kwamba asipate mtoto. Hebu angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari ule wa pili. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja aliitwa Hana na jina la wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ilipofika Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wanawake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hebu sema, Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tunaona Hana alikuwa amefungwa tumbo.
alikuwa amefungwa tumbo. Kati ya vitu ambavyo vinaweza kufungwa, kimojawapo tumbo la mwanamke linaweza likafungwa ili kwamba hilo tumbo lisibebe watoto. Kwa tunaona mwanamke huyu Hana alikuwa amefungwa tumbo, na ndio maana alikuwa hana watoto kwa sababu amefungwa tumbo. Mstari wa 6 anasema, ikawa mwenzake humchokoza sana ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tunaona hilo neno linarudiwa tena, Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ina maana alikuwa amefungwa huyo mwanamke asizae. Mstari ule wa 7, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani, mstari wa 8, Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri. Mstari wa 11, nataka huo uweze kuangalia vizuri. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mwanamke huyu Hana amefungwa tumbo na amechelewa kupata mtoto. Amekaa kwenye ndoa muda mrefu umepita na hajapata mtoto. Kwa kawaida mwanamke yeyote anapoolewa anategemea baada ya muda fulani apate mtoto, manake abebe mimba, baadaye azaliwe mtoto. Na si tu huyu mwanamke, hata mumewe pia angetegemea hivyo, lakini pia hata mama wa binti naye pia wangetegemea hivyo, hata pia mama wa kijana au wa mwanaume naye pia angetegemea hivyo, lakini pia hata watu waliowazunguka wangetegemea hivyo pia, kuona hii ndoa imebarikiwa kwa maana wana mtoto. Lakini huyu mama alikuwa amefungwa tumbo, hakuwa anazaa. Na Biblia inasema ndipo huyu mwanamke akaweka nadhiri. Hilo neno nadhiri, nadhiri ni aina ya sadaka inayowekwa ya makubaliano, kama kuweka rehani. Maana yake unakubaliana na Bwana kwamba ukinitendea jambo hili Bwana, na mimi nitafanya hivi. Hiyo inaitwa nadhiri. Utaona, hebu turudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11. Hebu rudi kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11. Utaona mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta naye pia alikuwa anamtegemea Mungu kumtendea jambo kwenye kazi yake kama mwamuzi, na ilitokea vita na akawa na wasiwasi sana juu ya ile vita na wale adui ambao anakwenda kupigana nao.
Kwanza amejiona hana nguvu kuliko wao, lakini pia inawezekana ilikuwa ni vita ya haraka ambayo hajajiandaa. Akaona hapa lazima nimfanye Mungu kuwa tumaini na kuwa tegemeo na nikubaliane na Bwana. Maana yake akaweka rehani au akaweka nadhiri. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa na mwana wa mwanamke, alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Nao watu Mabaradhuri walikwenda na kujishikamanisha na Yefta katika uvamizi wake, wakatoka kwenda pamoja naye. Tunaona historia ya Yefta kwanza. Yefta ni mtoto aliyezaliwa, lakini mama yake alikuwa kahaba. Na huyu baba baada ya kuwa amemzaa huyu mtoto, Biblia inasema alikuwa na mkewe, mkewe naye akamzalia wana, na baadaye vita ikainuka kati ya watoto wa mke huyu mwingine na mtoto Yefta. Na hata hao watoto walikuwa na nguvu sana, kwa sababu walikuwa na haki kadha wa kadha. Kwa hiyo wakamfukuza Yefta, akaondoka pale nyumbani na akaenda mbali sana. Lakini cha ajabu, baada ya hapo Yefta baadaye walienda wakamtafuta, kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua Yefta awe mwamuzi wa Israeli. Kwa hiyo baadaye wakamtafuta, wakamleta pale na wakampa uongozi. Kwa hiyo akawa yeye ndiyo akida wao, akawa ndiyo kiongozi wao, akiwa anawaamua. Sasa wakati anawaamua, tunaona Yefta baadaye akaenda kupigana ile vita, lakini kabla hajaenda kupigana ile vita akamwekea Bwana nadhiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hiyo nadhiri ambayo Yefta ameiweka wakati anaenda kupigana na hawa watu, kwa sababu ilitokea vita. Ilivyotokea vita, baadaye akachukuliwa huyu aende akapigane vita, lakini hakwenda tu hivi hivi, lakini akamwekea Bwana nadhiri kwamba kama atakapoenda akapigana vita na akashinda, basi cha kwanza katika malango ya nyumba yake kitakachotokea kwenda kumlaki, kwa hiyo atakitoa sadaka kwa Bwana kama sadaka ya kuteketezwa. Ule mstari wa 34, nianze ule mstari wa 29. Ndipo roho ya Bwana ikamjia Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa na Gileadi, na kutoka hapo Mispa na Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Na Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema, ikiwa utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na ushindi kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hadi kufika Minithi, miji 20 na mpaka Abel-Keramu, akawapiga kwa pigo kuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Tunamuona Yefta anaweka nadhiri kwa Bwana, anaenda kupigana na wana wa Amoni, lakini anaweka nadhiri, anamwambia Bwana, kama ukinishindia hii vita nikawapiga wana wa Amoni, nitakaporudi kile cha kwanza kutoka kwenye milango ya nyumba yangu kunilaki, hicho nitakitoa kuwa sadaka ya kusongezwa, yaani ya kuteketezwa mbele za Bwana. Na Mungu kweli akamwitikia hilo swala, na Mungu akamshindia kweli kweli kwa kishindo kikubwa sana. Akamshindia kwa sababu tayari kuna sadaka imeshawekwa, kuna sadaka imetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo langu ni nguvu ya agano la sadaka, ni nguvu ya agano la sadaka. Sasa tunaona watu wawili. Tumemwona Hana ipo kwenye tatizo, anahitaji ushindi katika tatizo lake, anahitaji mkono wa Mungu uwe juu yake katika tatizo lake. Ina maana yeye kama yeye hawezi, lakini ameona aitafute nguvu ya rohoni, nguvu ya ziada ya rohoni. Tunaona anaweka nadhiri, anamwambia Bwana, ukinipa mtoto mwanaume, huyo mtoto nitamtoa sadaka, nitamtoa sadaka akae nyumbani mwa Bwana, atumike nyumbani mwa Bwana maisha yake yote. Tunamwona Yefta anakwenda kupigana wana wa Amoni, anamwambia Bwana, ninaomba Bwana, naweka hii nadhiri, naweka hii nadhiri, ukinishindia nikawapiga wana wa Amoni, nitakaporudi nyumbani kwangu kwenye mji wangu, kile cha kwanza kitakachotoka kuja kunilaki kwenye milango ya nyumba yangu, hicho nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa. Na Mungu akamshindia. Tunaona Hana kwa nadhiri yake Mungu anampa mtoto, Mungu anamjibu majibu yake, Mungu anampa ufumbuzi wa shida yake. Tunamuona naye Yefta na yeye kwa kuweka nadhiri, kwa kutamka sadaka ambayo hata haijui itakuwa ni nini, lakini anaitamka. Tunaona Mungu anampa ushindi katika shida yake, katika taabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tunaona nguvu ya agano, nguvu ya agano la sadaka, au tunaona nguvu ya nadhiri, nguvu ya nadhiri ya sadaka, kwamba kuna mtu leo hii yuko pale alipo, lakini kilichomfanya awe pale alipo, kuna agano la sadaka, kuna agano la sadaka. Vile vile pia hata upande wa giza, Bwana Yesu asifiwe. Vile vile pia hata kwenye upande wa giza, watu wanapotaka kufanya mambo yao huwa hawafanyi tu hivi kwa bahati mbaya. Kuna maagano huwa wanayafanya, au kuna nadhiri ambazo huwa wanaziweka, au kuna sadaka ambazo wanazitoa ili kwamba waweze kufaulu au kufanikiwa kwenye mambo kadha wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie upande wa giza mambo yanayofanyika, kwa sababu inawezekana wewe leo hii uko hivyo ulivyo, haupigi hatua, na kuomba unaomba, kumtafuta Mungu unamtafuta Mungu, lakini maisha yako hayabadiliki. Maisha yako yanakuwa yale yale, unabaki pale pale. Kumbe kuna mtu mahali ameweka agano la sadaka mahali, kuna sadaka ameiweka mahali kwamba kwa sadaka hii ndoa au kazi au huyu mtu aharibikiwe maisha yake, asione jua, asione mema katika maisha yake. Kwa hiyo mema yanapokuja yanapeperuka, kwa sababu kuna nguvu ya agano ya sadaka ambayo imetolewa mahali inayosababisha kila mimba ikitaka kutungwa, hiyo mimba inaharibika au hiyo mimba inazuiliwa, kwa sababu liko agano. Kuna nguvu ambayo imeachiliwa mahali inayovisukuma vitu vizuri visije kwako.
Ingawa vitu vizuri vinatakiwa vije kwako, lakini kuna nguvu inavisukuma pembeni au inavirudisha nyuma, vinaanza upya, inavirudisha nyuma, vinaanza upya. Unakuwa ni mtu ambaye una kila ukikaribia jambo zuri, kuna jambo linatokea au kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu inavisukuma, inavipush vitu vizuri virudi nyuma. Ikumbuke kwamba shetani hawezi kuzuia mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, ila ana uwezo wa kuchelewesha kisitokee kwa wakati uliokusudiwa. Kwa maana kwamba kuna sadaka mahala imetolewa, mtu ametoa sadaka yake kwa sababu anajua kabisa wewe kushinda lazima utashinda, anajua kufanikiwa lazima utafanikiwa. Sasa tufanyeje? Tumcheleweshe ili umri wake uende, hata kama akija kupata mtoto apate mtoto akiwa yuko mzee, hata enjoy matunda ya mtoto wala hata enjoy kulea mtoto. Kwa hiyo anakuzuia kwa namna hiyo. Kumbe kuna nguvu ya sadaka ambayo sasa lazima tuitambue sasa, ili kwamba tuiharibu na uweze kuyapata yale unayotaka kuyapata kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo iwe siku yangu ya kuondoa kila nguvu ya agano la sadaka iliyotolewa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya utele wangu, ili kwamba usitokee kwa wakati uliokusudiwa. Ninaomba leo Bwana, hilo agano la sadaka leo livunjike kwa jina la Yesu. Sema agano la sadaka za kishetani zilizotolewa kwenye miti, kwenye bahari, kwenye anga, leo ziharibike kwa damu ya Yesu, nipate ushindi wangu. Hebu sema amen. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 16. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari ule wa 34. Tunaona hapa kwenye huu mstari wa 34, Wafalme wa Kwanza 16, tunamwona mtu anajenga mji lakini kwa sadaka. Anaujenga mji lakini kwa sadaka. Anajenga mji, anajenga empire yake, anajenga ufalme wake, anajenga biashara yake, anajenga ukuu wake, anajenga umaarufu wake, lakini kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Aha, mstari wa 34 anasema, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko. Hebu sema akajenga Yeriko. Kimsingi Yeriko ni mji. Yeriko ni mji. Tunamwona anajenga Yeriko. Huyu ni mtu mwanaume mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Anajenga mji, anajenga Yeriko. Biblia inasema akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Anajenga au anaweka misingi kwa kufiwa, kwa kupoteza, kwa kuharibu kitu. Anajenga msingi wake, lakini tunashangaa huyu mtu anajenga msingi wake, anafiwa. Watu tunasema hivi, jamani, alipoanza tu kujenga nyumba yake alifiwa. Jamani, alipoanza kufanikiwa tu ndio aende, ndio ameanza spidi ya kufanikiwa, anapatwa na tatizo. Watu wanamhurumia, wanasema jamani, jamani, ese ulimwengu huu, jamani, ulimwengu huu una mambo, jamani, ulimwengu huu. Lakini huyu bwana anaijenga Yeriko, na historia ya Yeriko ilikuwa imebomolewa na mtu mmoja anaitwa Joshua. Wakati Joshua anatoka baada ya kuvuka mto Yordan, anaelekea kwenye baraka zake, akakutana na Yeriko. Ilikuwa imefungwa pande zote kwa sababu ya wana wa Israeli, na hakuna aliyetoka wala hakuna aliyeingia. Na ndani ya Yeriko alikuwepo mtu mmoja anaitwa Rahabu yule kahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inasema ndipo Mungu akamwambia Joshua auzunguke Yeriko ili aangushe kuta za Yeriko. Ina maana ilikuwa ni jambo la kiroho, lakini ilifanyika kwa namna ya kimwili, ila ilikuwa ni ishu ya kiroho, kwamba kulikuwa kuna kuta katika ulimwengu wa roho ambao zimezuia hawa watu wasiende kwenye baraka zao. Kwa hiyo huu mji yawezekana ulikuwa umejengwa kimaagano, ulikuwa umejengwa kimazingara, ulikuwa umejengwa kwa namna fulani fulani. Ina maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanikiwa, kuna baadhi walikuwa hawafanikiwi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanastawi, kuna baadhi ya watu walikuwa hawastawi. Maana yake huu mji umejengwa kwa namna fulani, lakini Mungu kwa kutumia mikono ya Joshua akauangusha Yeriko. Na Yoshua alipoangusha Yeriko akatamka maneno haya, akasema, alaaniwe mtu yeyote atakayesimama kwa kuijenga Yeriko tena. Akasema atafiwa kwa kuweka misingi yake na atafiwa kwa kuweka malango yake. Akainuka mtu fyatu akasema, lazima Yeriko ijengwe, lazima ijengwe. Na ili Yeriko ijengwe sasa, kuna kitu lazima kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize hapo kwa makini sana. Vitu huwa havifanyiki tu kwa bahati mbaya. Mara nyingi sana mtu ameshindwa katika maisha yake kwa sababu hajajua historia au hajajua misingi ya hicho anachotaka kufanya. Kuna maneno gani yalishatamkwa? Kuna vitu gani vilishafanyika? Kwa mfano, kuna mahala kuna uwanja, na huo uwanja inawezekana katika ulimwengu wa roho ulikuwa unamilikiwa, kilikuwa ni kiwanja, ilikuwa ni madhabahu ya watu ambao wanakutana hapo mahala kwa ajili ya kucheza ngoma au kujadiliana au kufanya vitu vyao. Na wewe unauziwa kiwanja au unauziwa eneo, unanunua lile eneo, lakini kumbe ile eneo tayari na maagano katika ulimwengu wa roho. Kuna maneno yametamkwa kwamba asije akatokea mtu yeyote kujenga nyumba hapa, na ikitokea mtu amejenga nyumba hapa, basi hakutazaliwa watoto, au watoto katika nyumba hii watakufa mmoja baada ya mwingine. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu tangu siku ulipoingia mahali au ulipoenda pale mahala, ndipo matatizo yalipoanza, ndipo balaa zilipoanza, ndipo mauti kufiwa kulikoanza, na maisha ya mtu huyo yakaanza kuharibika na hajui kwa nini iko hivyo. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho yako maneno yanaishi. Tunamuona Yeriko, kuna maneno yanaishi ya mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua kwamba hatatokea mtu kujenga Yeriko tena, na akitaka kujenga afiwe na mwanae mkubwa, afiwe na mwanae mdogo. Na kweli ikatokea, huyu mtu akaanza kujenga, anajenga, ghafla mwanae anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiuliza, imekuwaje? Lakini anaendelea kujenga, anaweka malango, mwanae mdogo anakufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno alishatamkwa na mtumishi wa Bwana na kuhani wa Bwana, miaka mingi imeshapita huko nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kwa sababu kuna maneno yanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Hieli Mbetheli anaanza, anaujenga mji, lakini anafiwa. Kuna sadaka inadaiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho tayari unasema huzai bila sadaka. Wanasema kwenye ulimwengu wa roho hufanikiwi bila sadaka. Wanasema kwenye ulimwengu wa roho utaratibu uko hivi, ulishawekwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kichwa kichwa, hauwezi kwenda kwa shortcut, hauwezi kwenda hivi hivi, lazima utekeleze hili na hili na hili ndio uweze kupita. Hujatekeleza, hujapita. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni kweli za roho na ni siri ambazo ziko katika ulimwengu wa roho ambazo usipozijua namna ya kuweza kutempa nazo, unaweza kuhangaika sana ukabaki pale kwa muda mrefu. Sio kwamba huombi, sio kwamba Mungu hunaye, Mungu unaye na ana nguvu zote, lakini kuna sheria, kuna kanuni ambayo bado hiyo kanuni haijavunjwa, hiyo kanuni bado haijatekelezewa. Sasa ninaposema hivi simaanishi kwamba kama kuna mambo kama hayo ufanye kama wao. Lazima tujue ni kitu gani kimesimama katika ulimwengu wa roho. Maana yake tuna uwezo wa kuzitengua kanuni kwa kanuni ili kwamba uweze kupenya. Na leo ni maombi yangu, kama kuna mahala umezuiliwa na kuna kanuni kwenye ulimwengu wa roho imekuzuia, leo tunaitengua ile kanuni ili upite kwa jina la Yesu. 2023 Mungu akufanikishe. Lakini kama kuna vitu ambavyo vimekaa kukuzuia, ina maana hautafanikiwa mpaka umegundua nini kipo ili ukitengue, nini kipo ili ukiharibu. Tunamwona mwanamke Hana, yamkini swala lake la kufungwa tumbo lilikuwa linaendana, kuna kitu katika ulimwengu wa roho kimezuia na kinadai sadaka. Kinadai sadaka, kinasema mwanamke wewe huzai mpaka sadaka imetolewa. Au inawezekana kuna jambo limefanyika kwa huyu mama, lakini ili aweze kupenya kuna kitu naye lazima afanye, kwa sababu wengine wao wamefanya hivi na yeye afanye hivi. Kwa hiyo anapofanya hivi, kwa sababu Mungu amempa maelekezo, kinaenda kuzidi au kufunika kile ambacho amefanya upande mwingine, na huyu mtu anapenya. Huko ndio kunaitwa kushinda vita ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushinda vita ya rohoni hivi hivi. Vita ya rohoni kuna tekniki zake na viko vitu vinavyokuwa vimeshafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona cha kwanza hapo, tunaona mtu anajenga mji kwa sadaka. Lakini tunagundua, tunaanza kuangalia huyu mtu mpaka anatoa sadaka, nini kilichopo? Tunarudi nyuma. Tukirudi nyuma tunaona hapa anapotaka kujenga kuna mtu alishawahi kubomoa na akatamka maneno, asijenge mtu mwingine. Hilo neno asijenge linaishi, na hilo neno ili likose nguvu linadai sadaka. Sadaka inapotolewa lile neno linakosa nguvu, huyu mtu anajenga. Huyu mtu anajenga kwa sababu hilo neno limekosa nguvu. Kwa nini? Kuna damu imetoka, kuna sadaka imetolewa, hilo neno linakosa nguvu. Ina maana aliyetamka ni Roho. Maanake Yoshua alitamka kwa neno la Bwana. Huyu jamaa akaamua kutoa ili kuyanyamazisha maneno, kunyamazisha sauti ya maneno ya Joshua ili aweze kwenda. Hauwezi kwenda kama hujanyamazisha kile kilichoko juu yako, kinachoongea juu yako, kinachosema juu yako. Leo lazima kinyamazishwe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa huhitaji kuogopa. Kwa nini huhitaji kuogopa? Tunayo damu ya mwanakondoo. Haleluya. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 24. Utaona Biblia inaongelea kwa habari ya damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Kitabu cha Waebrania sura ya 24 mstari sura ya 12 mstari wa 24 anasema hivi, 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Damu inenayo mema, damu inenayo mema kuliko damu ya Habili. Sadaka huwa inaongea. Sadaka ni dhabihu. Huwa sadaka ina kawaida ya kuzungumza, ina kawaida ya kuongea.
Hebu angalia kitabu cha Waebrania tena sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 3. Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena, angali akinena, angali akiongea. Kaini na Habili wote walitoa sadaka. Sadaka ya Kaini haikuwa inaongea, lakini sadaka ya Habili ikaongea. Ingawa amekufa, hayupo duniani, lakini bado sadaka yake inanena, inaongea. Kwa tunaanza kupata uthibitisho kwamba kumbe sadaka ina uwezo wa kuongea. Ina maana kama kuna mtu amekutolea sadaka mahali, uwe na uhakika hiyo sadaka inaongea katika maisha yako. Na watu wengi wamezuiliwa maisha yao kwa sababu kuna mtu amemtolea sadaka. Sasa nisikilize vitu kadha wa kadha, siongelee hapa kwa ubaya. Kuna mtu, inawezekana binti, inawezekana kuna kijana alikuwa anapenda awe mumewe baadaye, na anachukua sadaka, anaenda madhabahuni, anatoa sadaka kwenye madhabahu ya Yehova kabisa, na anazungumza, anasema, hii sadaka ninaomba Mungu nisaidie kijana fulani anioe. Hali kadhalika vile vile pia kwa kijana wa kiume ana uwezo kuchukua sadaka, akaenda akatoa sadaka na akasema, sadaka hii ninaitoa, ninaomba binti fulani awe mke wangu. Sasa hii sadaka inapokuwa imetolewa, maana yake huyu mtu tayari anakuwa amefungwa kwa kupitia hiyo sadaka. Ni kama ambavyo kwa mfano binti anapochumbiwa na kijana anapeleka barua ya posa, ndani ya barua huwa kunawekwa fedha inaitwa kishika uchumba. Hiyo fedha iliyowekwa, maana yake hata kama angetokea kijana mwingine akaja kwenye hiyo nyumba akabisha hodi akasema, kwenye hii nyumba jamani, nimeona msichana mmoja nataka kwa kweli, yani mambo yakae vizuri, ataambiwa hapana, tayari alishachumbiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna barua ya posa walishaipokea tayari. Maana yake yuko booked. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kununua kitu na inawezekana huna hela cash au hazijatimia, na ukamwambia mwenye bidhaa au mwenye duka, ninaomba hii bidhaa usiuze, atakwambia leta advance, si ndio? Ile advance maana yake unampa uhakika mwenye bidhaa kwamba utakuja kuinunua. Ina maana anakuwa na nguvu ya kumkatalia mwingine asije au asiuze. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameweka advance kiwango fulani cha fedha, kwamba baada ya muda kadhaa atakuja kwa ajili ya kulipa kiwango kilichobakia ili apokee au apate ile bidhaa.
Maana yake tayari hiyo bidhaa imeshafungwa kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, upande wa shetani, kuna wanadamu kabisa wana uwezo wa kuweka buku, wana uwezo kutoa advance kwamba naamuru maisha ya huyu mtu yabaki kama jinsi yalivyo mpaka mimi nitakapoamua kufanya 1, 2, 3. Anaweka sadaka kwenye ulimwengu wa roho, na hii sadaka inakushikilia kwenye ulimwengu wa roho. Wewe sasa hauwezi kwenda, kuna mtu amekufunga mahali, kuna mtu amekushikilia mahali. Maanake huyu mtu ametoa, amefanya agano la nguvu ya sadaka. Maanake kuna agano limekushikilia, maisha yako unazunguka pale pale, huwezi kwenda. Una nyumba la kuuza, unashindwa kuuza kwa sababu kuna watu waishaenda kwenye hiyo nyumba na wametamka maneno, wamesema hii nyumba haitauzika, na hawasemi tu maneno wakanyamaza, wanachukua aidha kondoo au mbuzi wanamchinja na wanaita mashetani, wanakuwa mashahidi kwamba hapa pamezuiliwa kuto kuuzwa, kuto kununuliwa. Wateja wanakuja lakini hawawezi kununua. Ndio pale unamkuta mtu anasema nina kiwanja changu, wateja wanakuja wengi, tunafikia bei, wanasema tutarudi, lakini hawarudi. Nini? Kwa sababu hawarudi, kuna kitu kinachowafukuza waende mbali. Kwa nini? Maana kwenye ulimwengu wa roho hilo eneo kuna utata, hilo eneo tayari kuna mashetani wanasema huyu mtu hauzi hili eneo. Mwambie mwenzako nguvu ya sadaka ya agano. Sema nguvu ya agano la sadaka. Sasa nguvu ya agano ya sadaka lisipovunjwa, maana yake utabaki pale pale. Lazima ipatikane sadaka nyingine ambayo ina uwezo wa kuvunja hayo maagano yote, na iko damu ya Yesu Kristo yenyewe ina qualify. Hatuhitaji kuchwa kutoa kuku wala ng'ombe wala kondoo, lakini tunayo damu ya mwanaume Yesu Kristo iliyomwagika 2000 iliyopita, ina uwezo wa kuvunja hilo agano kwa jina la Yesu. Na leo natangaza, ikiwa kuna agano lolote la sadaka limetolewa mahali, iwe ni kwenye misingi ya nyumba, iwe ni kwenye misingi ya kiwanja, iwe ni kwenye njia panda, nasema libatilike kwa damu ya mwanakondoo, nasema livunjike kwa damu ya mwanakondoo. Walisema utazaa, nasema utazaa, kwa maana iko damu iliyomwagika, lazima utazaa. Nasema amesema utafanikiwa, iko damu imemwagika, nasema utafanikiwa. Wamesema hutasafiri, nasema iko damu imemwagika kama sadaka, nasema utasafiri. Wamesema hutapiga hatua moja kuelekea hatua ya pili, leo nasema hatua zako leo zinafunguliwa, leo zinakombolewa, leo zinaachiliwa, kwa maana iko fidia ambayo imetolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikupe hatua mpya, damu ya Yesu Kristo ikupe nuru mpya, damu ya Yesu Kristo ikupe maisha mapya, damu ya Yesu Kristo ikupe uhuru. Kwa damu ya Yesu naamuru kila nguvu zianguke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo iko damu ya mwanakondoo ambayo yenyewe ina uwezo kukria haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba ufungue kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana. Fungua kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Mstari ule wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 9. Nitasoma na mstari wa 10. Anasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nirudie kusoma tena mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia. Ukisoma kwenye version nyingine utaona anaongelea ukawa fidia. Fidia maana yake ni nini? Ni kitu kinachofidia. Yaani maana yake kuna mtu alikuja akanunua daftari hili, lakini bado wewe unalo, ila alishalinunua tayari. Sasa hakuna namna hilo daftari kwenda kwa mtu mwingine. Anatokea mtu mwingine anaweka fidia, anasema hivi, nimeamua kuweka fidia, hii daftari haliondoki kwa mtu huyu, litabaki hapa hapa na lazima mambo mengine yaendelee kama mwanzo. Sasa Yesu ameleta msaada kwa sababu anajua kwamba kuna nadhiri watu wameweka. Anajua kabisa kuna sadaka zimetolewa, kuna maagano yamefanyika, huyu mtu asipenye. Yaani umebana mbavu, kila ukijitahidi utoke kimaisha unarudi pale pale, unajitahidi kutoka kimaisha unarudi pale pale. Maana yake kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna sadaka imetolewa, kuna kiwango fulani cha sadaka kimetolewa kama kifungo, huyu abaki hapa hapa, au ukoo huu ubaki hivi hivi, familia hii wawe matasa wasizae, familia hii wazalie nyumbani, familia hii hakuna mtu atakayetoboa kwenye hii familia. Kuna sadaka inakuwa imewekwa, zinga la sadaka limekaa pale. Wewe kila ukijaribu inafeli, kila ukijaribu inagoma. Unajitahidi kufanya vyote inagoma, na inawezekana unatoa mpaka sadaka lakini inagoma. Kwa nini unatoa sadaka? Sadaka yoyote inayotolewa bila maarifa haiwezi kuleta matokeo. Jambo lolote ambalo linafanywa bila ufahamu, maanake haliwezi kuleta matokeo yanayotakiwa. Kwa hiyo tunaona tayari kwenye ulimwengu wa leo kuna zinga la sadaka. Mtu alishakutolea sadaka, amesema huyu mtu awe mgonjwa maisha yake yote, ameshatoa sadaka na amekaa mahali anakucheki tu, anasema nitoe, nishasema mimi huwezi kuinuka hapa, nimeshasema mimi huwezi kufanikiwa. Na kweli unaona kabisa mpaka umefika mahala umekata tamaa, umechoka. Kwa nini? Kwa sababu kila ukijaribu inashindikana. Lakini kumbe kuna vizee vya Tanga Handeni vimeenda mahala kwa Msisi, vimetoa sadaka. Vizee kutokea Tanga vimeenda kwa Msisi Handeni, vimetoa sadaka, vimesema kwa sadaka hii hatoboi huu mwaka, kwa sadaka hii hatafaulu, atasoma lakini hapati kazi. Wewe huku hujui, unahangaika mjini, uko mjini unahangaika, unahangaika, unapambana hili, unapambana lile, lakini vitu haviendi, mambo hayatokei. Alafu mbaya zaidi unajikuta wewe kuna vitu unaharibu kwa mikono yako wewe mwenyewe na unaumia zaidi. Unaona hamu ya kuishi haipo, unaona kila mtu ni mbaya, kwa sababu kuna mahala kuna sadaka imewekwa. Leo tunatoka kwenda mpaka kwa Msisi Tanga Handeni, walipoweka ile kafara yao, ile sadaka yao, nasema ivunjike, nasema iharibike. Leo tunatoka, inawezekana wameenda bahari ya Hindi, wameweka kwenye ufuko wa bahari, wamechimbia kichwa cha mbuzi ili maisha yako yabaki kama jinsi yalivyo. Nasema tunatoka tunaenda bahari ya Hindi, mahala walipofukia kichwa cha kondoo, na tunaiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Ninaamuru radi zianze kupiga kwenye ulimwengu wa roho. Ninaachilia damu ya mwanakondoo, damu ya Kondoo na ziamuru radi zianze kupiga, maana maandiko yanasema Mungu atapiga radi kutokea juu. Leo naachilia radi itoke, ili kila aliyefungwa iwe ni njia panda, kila aliyefungwa iwe kwenye mti mkubwa, kila aliyefungwa iwe chini ya bahari, kila aliyefungwa iwe kwenye nyumba gofu, kila aliyefungwa iwe ni njia panda. Nasema saa yako imefika, ni saa ya kuondoka. Iko damu ya Yesu Kristo imemwaga fidia, umenunuliwa wewe, iwe mali ya Yesu Kristo. Kuanzia leo sio mali ya shetani, sio mali ya darueshi, sio mali ya kuzimu, sio mali ya waganga, sio mali ya wazee, sio mali ya wasoma nyota. Wewe ni mali ya Yesu. Hebu sema mimi ni mali ya Yesu. Sema mimi ni mali ya Yesu. Sema mimi ni mali ya Yesu. Sio mali ya magonjwa, sio mali ya laana, sio mali ya mateso. Hebu sema nakataa leo. Sema nakataa leo. Sema nakataa leo. Mimi sio mali ya mwanaume yeyote, sio mali ya mtu yeyote, sio mali ya mzee yeyote. Mimi ni mali ya Yesu. Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali iko damu imenikomboa. Iko damu ya mwanakondoo, iko damu ya Yesu imekomboa matumbo ya uzazi ya wanawake. Iko damu ya Yesu imekomboa akili za wanafunzi wanaosoma. Iko damu ya mwanakondoo imekomboa nyayo za watawala wanaotawala. Nasema iko damu ya mwanakondoo imefungua viganja ili uweze kubarikiwa kwa kazi ya mikono yako. Iko damu ya mwanakondoo yenyewe inapopita inaanza kuondoa uhalali, inaondoa uhalali wa kipepo, inaondoa uhalali wa mizimu, inaondoa uhalali wa wachawi. Leo natamka kila uhalali unaoishi juu yako leo naamuru umeexpire. Tarehe leo 8 ya mwezi wa 12, natangaza kwenye ulimwengu wa roho, nasimama katika mbingu za mbingu, natamka kuanzia sasa, kila aliyekuja kwenye ibada hii ya leo, ikiwa kuna jambo lolote kwenye ulimwengu wa roho limekushikamia na wana uhalali juu yako, natamka hakuna uhalali tena wa kushikiliwa, hakuna uhalali tena wa kuzuiliwa, hakuna uhalali tena wa kuwa mgonjwa, hakuna uhalali tena wa kurudi nyuma, hakuna uhalali tena wa kuwekewa magonjwa, hakuna uhalali tena wa kuwa tasa, hakuna uhalali tena wewe kuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Ni saa yako ustawi, ni saa yako unemeke, ni saa yako uwe mshindi, ni saa yako ufanikiwe. Na nasema unaingia mwaka 2023 kwa nguvu mpya. Na amuru kuanzia sasa waliokushikilia nyuma ya ulimwengu huu leo wakuachie kwa jina la Yesu. Ziko sadaka zimekaa, na mwisho wa mwaka ndipo watu huwa wanaimarisha sadaka zao. Maana yake mwisho wa mwaka, siku zote mwisho wa mwaka kila mtu anaenda kwenye angalia, yule niliyemfunga, yule niliyemshikilia bado ameendelea kulala au ameanza kulegeza legeza kamba. Wakiona umelegeza legeza kamba, wanaongeza zongo la kutosha. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, ninatamka uhalali wao leo upotee, leo uharibike, usiwepo tena. Wewe ni mali ya Kristo, wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali yake aliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni mali yake Mungu aliye hai. Nasema uhalali wao leo unapotea, uhalali wao leo unaharibika, leo unatoka kwenye kifungo chao na kamba yao na tanzi lao. Sema leo unatoka. Haleluya. Ninaomba usimame. Nataka kila mmoja ukafungue kinywa chako. Ukafungue kinywa chako uanze kuomba. Nimekuonyesha uwezekano wa mtu akakutolea sadaka, afunge nyayo zako, afunge huduma yako, afunge uchumi wako, afunge kizazi chako, afunge maisha yako. Tunamuona Yefta anatoa sadaka ya nadhiri kwa Mungu wake Jehova, ili awapige wana wa Amoni, awashinde wana wa Amoni. Uwe na uhakika, kila mtu mwenye akili timamu na anajua kwamba hawezi ila na Mungu, ana uwezo wa kutoa nadhiri kwa Mungu wake. Sasa mimi sitaki nijue ni Mungu gani, Lakini kila mmoja ana Mungu wake na ana uwezo wa kutoa nadhiri. Akasema biashara yangu mwaka huu nataka Mungu, biashara yangu mwaka huu Mungu wake sijajua ni Mungu gani, anajua mwenyewe, lakini anasema biashara yangu mwaka huu nataka ianze kupenya, na kila yeyote aliyeweka biashara yake kwenye biashara yangu au mbele ya biashara yangu, biashara yake iwe choo. Maana yake yule Mungu wake sasa, kwa sababu kuna nadhiri imewekwa kwamba baada ya mwaka huu, Bwana Mungu wangu ukinisaidia, yule wa kwanza kutokea kwenye malango ya nyumba yangu nitamtolea Mungu ili awe sadaka kwako. Ina maana miungu inainuka sasa kumtetea kwa sababu imeahidiwa donge nono. Sasa wewe ukilala ukasema mimi na Bwana, wenzako wanakukata kichwa kwa sababu ziko sadaka zimewekwa. Nataka tutengue sadaka zote, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na mwezi wa tatu, zilizowekwa ili wewe ushuke chini, wao wapande juu. Nataka tuzitengue kwa jina la Yesu. Kafara zao, nadhiri zao, dhabihu zao, sadaka zao walizotoa. Tunayo sadaka moja tu sisi, damu ya Yesu Kristo. Yenyewe ina uwezo wa kunena mazuri na kunyamazisha sauti zingine zikawa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema kwa ushindi, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni sadaka yangu ya ushindi dhidi ya magonjwa. Kwa damu ya Yesu ninamshinda shetani na mawakala wake wote. Kwa damu ya Yesu ninaangusha kila ushindi ambao ulishapatikana kwa waganga wa kienyeji, kwa shetani, kwa mizimu. Kupitia damu ya Yesu ninaangusha kila ushindi wa adui zangu kwa damu ya Yesu, kama vile yule mfalme wa Edom alipotoa mwanaye sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta ili aweze kutengua ushindi wa wana wa Israeli waliokuwa wameupata. Na mimi leo kwa damu ya Yesu ninatengua ushindi wa adui zangu waliokwisha kuupata kwa damu ya Yesu ya agano jipya. Damu ya kunyunyizwa isimame leo kama fidia mbele ya maisha yangu, mbele ya biashara yangu, mbele ya huduma yangu, mbele ya afya yangu, mbele ya siku zangu. Kwa damu ya Yesu ninaangusha kila ushindi wa adui zangu kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa. Leo na amuru chochote kilichoinuliwa kwenye maisha yangu kianguke chini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaangusha leo madhabahu zote, kafara zote kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya agano la sadaka iliyotolewa kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wetu, kwenye taifa letu, mahala ninapoishi, ili niharibikiwe, sema kwa jina la Yesu, ninaangusha, ninabomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba sasa. Rekapa ya manduru mushata ramandurubu hirakapa ya mandura mashetiria mandarababa Niramakapa ya manduru mokoko ya materia mandiri hirakapa ya manduru mokoko ya mandara mandurubu iriamakapa ya mandiria makapa ya mandaraba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ikapa ya mandura makapa ya mandurubu, ninaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila nadhiri iliyotolewa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Waliotoa nadhiri zao ili washinde hatua zangu, ili washike hatua zangu, waliotoa nadhiri zao ili waniangushe kiuchumi, ili waniangushe kimaarifa, ili waniangushe kiroho, kwa damu ya mwanakondoo. Waliotoa nadhiri zao wakatoa sadaka zao ili wafaulu, erakapa ya mandorobo. Nami nasimama kinyume mwisho wa mwaka huu kwa damu ya mwanakondoo, nasimama kinyume na kafara zao zilizotolewa mwisho wa mwaka, sadaka zilizotolewa mwisho wa mwaka, sadaka za wanyama, sadaka za ndege kwa damu ya mwanakondoo, sadaka za damu za watoto wachanga, sadamu za mimba ambazo zimeharibika, erakapa ya mandoro eria makapa ya mandara mama, kwa damu ya mwanakondoo, damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili, ekapa ya mandaraba, na iachilia damu ya Yesu. Kila aliyejenga mji kwa kutoa damu za wakala kwa sadaka aliyoitoa, kila aliyejenga mji, aliyejenga uchumi wake, aliyejenga nguvu zake, aliyejenga umaarufu wake, aliyejenga umaarufu wake kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu ya kutoa damu, kwa sababu ya kutoa sadaka au kutoa kafara, nalipiga nguvu ya agano, napiga nguvu ya agano, napiga nguvu ya agano, napiga nguvu ya agano ya sadaka kwa damu ya mwanakondoo, sadaka za wanyama, sadaka za ndege, sadaka za muda, wametoa nafsi zao kama sadaka, wametoa miili yao kama sadaka kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandaba, matendo ya mwili yaliyotolewa kama sadaka kwa damu ya mwanakondoo ili washinde na kufaulu. Leo naangusha kuanzia sasa, nabomoa kuanzia sasa, naharibu kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Leo nasimama juu ya mnara, rakapayerere matarababa, nasimama leo juu ya kichuguu, vichuguu vyao vianguke katika jina la Yesu. Naangusha kila vichuguu kwa damu ya mwanakondoo, naangusha kila vichuguu kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandaba, rakapa ya mandaba, rakapa ya mandaraba, katika jina la Yesu naangusha vichuguu kwa damu ya mwanakondoo, naangusha vichuguu walivyojenga, walivyosimamisha katika jina la Yesu. Wale mchwa wa kichawi waliojenga vichuguu kwa damu ya mwanakondoo. Erakapa ya mandaba, erakapa ya baba, eriamanduru mukopo ya mama, eramandaramandorobo, eriamakapa ya mandaraba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Erakapa ya ma, erokopo ya mandaba, ninaamuru kuanzia sasa kwenye lile eneo ambalo Bwana na alijenge. Ikiwa kuna mtu ametoa matamko katika ulimwengu wa roho, na yavuta na kuyanyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Na nyamazia sauti za damu, na nyamazia sauti ambazo zinanena, sauti za uganga, sauti za wachawi, sadasa kapayere kapayaba era kapaya mandaraba. Achia uzao wangu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia nguvu zangu, achia kibali changu, achia akili zangu, achia fikra zangu, achia utashi wangu, achia na moyo wangu, achia na watoto wangu. Erakapaya mandorobo, erakapaya mandaba, eriamandara mama, erakapaya baba, katika jina la Yesu Kristo, kwenye madhabahu ya ukoo, mahala ambapo wametoa kafara na zimetamka mabaya juu yangu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye madhabahu ambazo wamejenga na kupeleka jina langu, wakaniuza, wakaniweka rehani, wakaniinamisha kwa damu ya mwanakondoo. Leo naamuru kuanzia sasa, sadaka ya kuniinamisha iliyotolewa, sadaka ya kuniinamisha iliyotolewa, sadaka ya kuniinamisha iliyotolewa, leo naitengua kwa damu ya mwanakondoo. Sadaka ya kuniinamisha katika jina la Yesu, ili siinue uso wangu, ili siongee na wakuu, katika jina la Yesu naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Natengua leo, leo navunja, leo naharibu, leo nareketeza, leo naangamiza kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia damu ya mwanakondoo, damu ya mjumbe wa agano jipya. Aliyeinamisha, aliyeninamisha kwa sadaka, aliyeninamisha kwa sadaka, aliyeinamisha uso wangu kwa sadaka zake, aliyeinamisha sadaka ya uso wangu kwa sadaka zake, ili nisipenye, ili nisiinuke, katika jina la Yesu naamuru kila aliyeinamishwa kwa ajili ya sadaka iliyotolewa, ili ainame, atembee ameinama, uso wake umeinama kwa damu ya mwanakondoo. Maana Bwana umesema huwanyanyua Na kuwaketisha na wafalme, huwatoa mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Ninaamuru ile sadaka ya kumketisha mtu mavumbini, ile sadaka iliyotolewa ya kumfanya akae kwa nyumba ya umaskini, kwenye mji wa umaskini, na ipige ile sadaka walioitoa, akae kwenye mji wa umaskini, akae mahala pa umaskini, akae kwenye area ya umaskini. Leo naamuru kuanzia sasa, ile sadaka naipiga, ile sadaka naipiga katika jina la Yesu. Ikapaya mandoro, lile agano la sadaka, lile agano la sadaka, lile agano la sadaka, erakapayama eriama shotoro baba eriama namashababa, aliyenitolea sadaka kwenye madhabahu za miungu, aliyenitolea sadaka kwenye madhabahu ya kuzimu, aliyenitolea sadaka kwenye madhabahu ya umaskini, aliyenitolea sadaka kwenye madhabahu ya ufukara, kwa damu ya mwanakondoo leo natengua sadaka zao, natengua sadaka zao, natengua sadaka zao, natengua sadaka zao, navunja sadaka zao, naharibu sadaka zao. Mwisho wa mwaka huu, kila sadaka iliyotolewa, kila sadaka iliyotolewa Disemba, kila sadaka iliyotolewa Disemba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaiangamiza, naiharibu, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Lazima niinuke, lazima nistawi, lazima nifanikiwe, lazima nistawi kwa damu ya mwanakondoo. Rekapaya mandurubu, erakapaya mandaraba, erakapaya mandaraba, eriamandurubu shatarababa, eriamandaraba shatarababa, eriamamama sheteria mama, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Erakapaya mandaraba, erakapaya mandaraba, erakapaya mandaraba, eriamateria mama mama, eramateria mama mama, erakapaya mandaraba, erakapaya mama, eriamataraba mama. Nikamandoro makapa. Hebu mkumbushe Bwana, mwambie Bwana azikumbuke sadaka zako, mwambie Bwana azikumbuke sadaka zako. Hebu mkumbushe Bwana sasa, ziinue sadaka zako mbele za Bwana, mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana katika jina la Yesu. Na kukumbusha Bwana sadaka zangu nilizokutolea Bwana, sadaka za fedha, sadaka za muda, sadaka za sauti, sadaka za kusema mbele zako e Bwana. Naomba Bwana zikumbuke, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Dorkasi sadaka zake na matendo yake yakasimama kwa ushuhuda, na ndipo akafufuliwa. Maisha yangu akafufuliwe Bwana katika jina la Yesu. Uchumi wangu kafufuliwe Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Kornelio ukazikumbuka sadaka zake na sala zake. Kumbuka Bwana, kumbuka Bwana sadaka zangu na sala zangu tangu Januari nilizoomba nilizokutolea Bwana. Tazama Bwana, kurudishia shukrani mwezi wa 12. Kumbuka Bwana sadaka zangu, muda niliotoa kwako. Kumbuka Bwana unyenyekevu, kumbuka Bwana nilivyojizidi mbele zako e Bwana. Kumbuka Bwana wakati ambapo ilikuwa hapawezekana, lakini nikaweza, kwa sababu Bwana nakupenda peke yako, nakupenda peke yako. Nimefunga na kuomba nikiutafuta uso wako mwaka huu wote wa 2022. Kumbuka Bwana matendo yangu, kumbuka Bwana matendo yangu. Bwana, fadhili zako zisiondoke mbele za watu hawa, fadhili zako zisiondoke, wasiondokee watu wako, zisiwaondokee watu wako, wafadhili Bwana katika jina la Yesu. Rekapaya mandoro rakapaya mama. Kumbuka Bwana sadaka zangu, kumbuka Bwana muda niliyoutoa, kumbuka mikesha yangu, kumbuka mifungo yangu, kumbuka Bwana ibada nilizozifanya mbele zako, kumbuka Bwana ibada zangu nilizokufanyia wewe Bwana, kumbuka nilivyokuimbia, kumbuka Bwana nilivyojitoa kununua vyombo, kumbuka Bwana nilivyojitoa, nimejitoa kwa ajili yako kununua maua, nimejitoa. Mkumbuka huyu mama, mkumbuka huyu baba, kumbuka Bwana kila mmoja maombi yake na dua yake yote aliyoyafanya mazuri mwaka huu 2022. Bwana kumbuka sadaka zake, kumbuka sadaka zake, kumbuka upendo wake, kumbuka muda aliotoa kwa ajili yako, kumbuka Bwana kazi aliyoifanya kwenye nyumba yako, kumbuka nguvu zake Bwana ambazo amezitoa. Angalia jasho lake Bwana alilitoa Bwana, hakuacha kufanya kazi kwenye nyumba yako, hakuacha kuhudumia watu wako, hakuacha kusema nao, hakuacha kuwafundisha, hakuacha kuwaongoza. Ninaomba Bwana kumbuka, kumbuka, kumbuka. Erakapaya mandorobo. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Angalia Bwana, angalia Bwana fadhili zako, angalia Bwana wema wako, angalia Bwana, angalia Bwana. Rekapaya mandurubu, irakapaya mandurubu, irakapaya mandaraba, iriamandarama shatarababa, iriamandarama shatarababa, irakapaya mandurubu shatarababa. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka.